Mheshimiwa Baba Askofu, kwa niaba ya serikali niseme tunakupongeza kwa dhati. Wewe binafsi tunakupongeza sana, lakini pia tunalipongeza kwa dhati kanisa.
Amen.
Haya uliyoyaanzisha maana yake ni kwamba yanakwenda kujenga chachu na mioyo ya kupenda mazingira waumini wote wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri.
Amen. Amen.
Na ni matarajio yetu kwamba kwa kuwa wametoka umbali mrefu, wengine wametoka Kiegea, Kihonda, Kola kuja mpaka Magadu kupanda miti, ni dhahiri kwamba hata kwenye majumba yao wanakwenda kupanda miti.
Amen.
Tumejipanga kwamba kila nyumba iwe na miti mitano na zaidi iwe ni miti ya matunda ili watoto waitunze na waipende.
Amen. Amen.
Ni matarajio kwamba waumini wote tunakwenda kupanda miti.
Amen. Amen.
Na Mungu awabariki na awaongoze katika hili.
Amen.
Tunaendesha kampeni ya serikali inayosema soma na mti ili watoto wetu wapande miti, wapende miti tangu wakiwa wadogo. Lakini kwa watu wazima tunasema tuishi na miti. Tuishi na miti, misitu ni uhai, mazingira ni uhai. Kama alivyosema Mheshimiwa Baba Askofu, zaidi ya 80% ya wakazi wa Morogoro wanategemea bwawa la Mindu. Lakini sasa serikali inakwenda kulipanua na kuongeza uzalishaji wa maji ili wananchi wote tupate maji safi na salama kwa zaidi ya miaka 50 ijayo bila matatizo.
Amen.
Kwa hiyo niwaombe tuendelee kutunza vyanzo hivi, lakini niwaombe sana viongozi wa dini waendelee kuhamasisha kuhusu mazingira na wananchi wetu kuthamini mazingira. Lakini pia waendelee kutusaidia kuwaomba waumini wasipande kujenga kule milimani. Ujenzi wa milimani unaharibu mazingira, lakini serikali imekataza ujenzi wa milimani. Lakini pia serikali inaweza kwenda kuanza kubomoa zile nyumba milimani, halafu wananchi watapata hasara. Tulikuwa tukisema hivi kwa wafugaji kwamba wasipeleke ng'ombe Kilombero, lakini hawakusikia, wameendeleza kupeleka ng'ombe. Matokeo yake ni sasa serikali inawapiga mnada wale ng'ombe. Nafikiri hizi taarifa mmezisikia na zinaendelea kujitokeza kwenye vyombo vya habari.